Ilikuwa ni tarehe 11 Aprili mwaka 1993 alizaliwa kijana mmoja ambaye wazazi wake waliona sio tatizo na kuweza kumpatia jina ambalo aliweza kufahamika kama William Nicolaus Lyimo, lakini this time around anafahamika kwa jina ambalo anatafutia ugali na wengi tunamfahamu kama Billnass. Billnass this time around ameweza kutajwa na MTV Base kwamba ni kati ya wasanii ambao wanatakiwa watazamwe. Aliweza kutajwa mwaka 2017 na MTV Base iliyoko South Africa kwamba ni moja kati ya wasanii 50 Afrika ambao inabidi watazamwe kwa jicho la pili. Na kitu ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na Billnass ni kwamba mwaka 2015 alishawahi kuwa nominated katika tuzo za Kilimanjaro Tanzania Music Awards, wengi tukizifahamu kama Kill Music Awards, ambapo alitajwa kama New Best Artist, akiwa anamaanisha kwamba msanii bora wa kizazi kipya, na akuweza kushinda katika kategori hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu this time around, mtu mzima Billnass Bilnenga ameweza kutuma barua kwenda kwa mwanadada Nandy, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Nandy, lakini majina ambayo alipewa na wazazi wake anafahamika kama Faustina Charles Mfinanga. Sasa kitu kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kabla sijakufikishia na details za Nandy, inabidi nikusogeze na barua yenyewe the way ambavyo imeweza kuandikwa. Nitakusomea barua hii, imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kuniandikisha na kwenye comment section, kulike, kushare na kusubscribe. Itakuwa moja kati ya watu ambao umecheki noma noma. Bana, barua hii imesambaa sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi tunajiuliza, je, hii hapa ni original copy ambayo ameweza kuiandika mtu mzima Billnass au hii ni barua ya kugushi tu katika mitandao ya kijamii? Utaweza kuniwekea maoni kwenye comment section. Lakini barua hii imeandikwa hivi: William Lyimo aka Billnass, tarehe 7 mwezi wa 12 2020, familia ya mzee Charles Mfinanga, Mlandizi, mkoa wa Pwani. Yahusu kutungania na kumposa neno fulani alionekana hapa akasema kutangania na kumposa binti yako. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi ni William Nicolaus Lyimo, kazi yangu ni muziki. Nilianza kuingia kwenye muziki miaka kadhaa nyuma na wimbo wangu wa Raha, mpaka sasa ninadeka. Ngoma zangu kama kawaida zinafanya vizuri kwenye chati mbalimbali. Nina elimu ya procurement and supplies management niliyoipata pale CBE degree. Mimi pia ni mfanyabiashara wa magari ambaye ninaagiza kutoka Japan. Akaunti yangu ya benki ina milioni 600. Ninaambatanisha na bank statement yote ili kuwathibitishia kuwa simchuni mtoto wenu kama wambea wanavyosemaga. Mimi William Lyimo aka Billnass, mtoto wa wachamungu baba na mama, nimemwagiza na kumuomba Mchafu Chakoma kama mshenga wangu kufikisha ombi la kumposa binti yako Nandela. Nimevutiwa na kupendezwa na mtoto wako Faustina Charles Mfinanga. Ninaomba unipatie awe mke wangu wa ndoa kulingana na imani yetu ya Kikristo. Nimeridhika na tabia zake kutokana na malezi bora uliomlea kwa uzuri zaidi. Anajua kupika, kufua na kutunza pesa. Ninaomba mzee wangu unikabidhi awe mke wangu wa ndoa. Nasubiri kutoka kwako, kwenu, ili kanuni na taratibu za kidini kimila ziweze kutimizwa kama utanikubalia. Natanguliza shukrani zangu kwako kwa dhati kabisa. Ni mimi William Lyimo. Bana, hiyo ndo barua ambayo imeweza kusambaa sana this time around katika mitandao ya kijamii, ikisemekana ndo barua ambayo ameweza kuichora mtu mzima Billnass Bilnenga, wengi wakimfahamu kama Mafioso, na inasemekana barua hii ameweza kuituma Mlandizi kule ambako wanaishi wazazi wake na Nandy. Bana, in case you don't know, Nandy alizaliwa kule mkoani Kilimanjaro, na Nandy kama Nandy amezaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1992, kwa hiyo anamzidi Billnass mwaka mmoja. Lakini majina ambayo walimpatia ni Faustina Charles Mfinanga. This time around tunamfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Nandy, lakini hivyo hivyo amekuwa akijiita African Princess.
Nandy ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wamebahatika kushirikiana na wasanii wa kiume wengi hapa nchini Tanzania, na moja kati ya wasanii ambao wameweza kushirikiana nao ni pamoja na Chege, Madi, BILLNASS, Ommy Dimpoz, Harmonize, lakini hivyo hivyo ameweza kushirikiana na wasanii kama Ali Kiba na wasanii tofauti tofauti wa kiume akiwemo Dully Sykes. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu kuhusiana na Nandy ni moja kati ya watu ambao walishikwa mkono na mtu mzima Dully Sykes, wengi wakimuita Mr. Misifa, kutoka katika studio za 4.12 zilizoko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Baada ya kumshika mkono Nandy, alimtambulisha na ngoma moja ambayo ilifahamika kama Sharubu za Babu, ambayo alishirikiana na mtu mzima Bwana Misoso all the way from Tanzania. Baada ya hapo Nandy aliweza kushikwa mkono na marehemu Ruge Mutahaba na akaweza kufanya vizuri, akatambulishwa na ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama Nagusagusa, na ukawa ndo mwendelezo wa ngoma nyingine ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri kwenye chati Nandy ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Baada ya hapo aliweza kushirikiana na Lapa ambaye anaenda kuolewa naye this time around endapo barua hii ikikubalika, na si mwingine ni mtu mzima William Limo, na si mwingine ni BILLNASS Bilnenga. E bana, kitu ambacho inabidi ukifahamu, mwaka mmoja uliopita Nandy akiwa na BILLNASS waliweza kuachia nyimbo yao ambayo ilifahamika kama Bogana, lakini nyimbo hiyo imetazamwa na watu 2,800,000 katika mtandao wa YouTube, imepata likes 25,000, imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima BILLNASS Bilnenga, wengi wakipenda kumuita Bill Nandy, ambayo ina subscribers 129,000. Lakini vivyo hivyo Nandy pamoja na BILLNASS wameona sio kesi wala sio dawa kuweza kushirikiana katika nyimbo moja, wakaona washirikiane katika nyimbo mbili. Nyimbo ambayo wameshirikiana tena ni nyimbo ambayo inafahamika kama Dumi, ngoma ambayo imetoka mwezi mmoja uliopita. Ngoma hii imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Nandy ambayo ina subscribers 605,000, lakini imepata likes 31,000 na dislike 1400. Kitu kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Nandy pamoja na BILLNASS ni moja kati ya couples nzuri ambazo zinapendwa sana ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na couple hii watu wanaweza kwenda mbali na kuweza kuifananisha na ile couple ya mtu mzima Jux pamoja na Vanessa, au Jux pamoja na Rotimi, au couple ya Navy Kenzo pamoja na Lil, moja kati ya couple ambazo zilikuwa zinapendwa sana na this time around bado zinapendwa pia. Sasa kikubwa ambacho Watanzania wengi wanasubiria ni kuweza kusikia kutoka kwa mtu mzima BILLNASS, je, hii barua ambayo imeweza kuandikwa ni ya kweli au imeweza kutrend tu katika mitandao ya kijamii? Mimi nategemea una maoni yako kwenye comment section, lakini kikubwa usisahau kulike, kushare na kusubscribe, na ukisha subscribe utabonyeza maandishi hapo chini yameandikwa subscribe, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba tayari ushajiunga na sisi na tutakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock anytime t, na usisahau kututumia jumbe tofauti tofauti kupitia katika mitandao ya kijamii ambako tunapatikana kama Elly Media kwenye Instagram, lakini kwenye Twitter tunapatikana kama Elly Media, vile vile YouTube ukishaandika Elly Media utaweza kupata info time zote kama ambazo zimekuwa zikitoka hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakalaka.